Pastor Ezekiel atahubiri katika mkutano huu wa kuliombea taifa la Tanzania. Tunatarajia yale tunayoyaona yakifanyika duniani kote kupitia neema ile ambayo Mungu amempatia. Tunatarajia kwamba mambo hayo sasa yatafanyika pia kwenye viwanja vya magereza Kisongo. Ni mtumishi ambaye Mungu amekuwa akimtumia kwa neema kubwa sana, kwa namna isiyo ya kawaida. Kwa hiyo tunatarajia ya kwamba yale mambo makubwa ya Mungu yatafanyika mjini Arusha pale kwenye viwanja vya magereza Kisongo. Kila kizazi Mungu humuinua mtu wa kukibadilisha na kukisaidia kwenye eneo fulani. Na kama nilivyosema kwamba tutaombea nchi yetu ya Tanzania, ni vyema kabisa kufahamu kwamba katika maombi haya tutaungana na mimi naisema mtumishi wa Mungu kwa sababu ya ile kazi anayoifanya ya kitume nzuri sana, ndugu yetu mkuu wa mkoa wa Arusha ndugu Christian Paul Makonda atakuwa mgeni rasmi katika mkutano huu wa kuombea taifa letu la Tanzania. Ifahamike ya kwamba programu hii ya kuombea taifa letu la Tanzania iliyozinduliwa na Baraza la Mitume na Manabii Tanzania ilianzia Morogoro mwaka jana mwezi wa 11. Mwaka jana mwezi wa 11 tulianzia pale Morogoro kuombea taifa letu la Tanzania mwezi wa 11, lakini baadaye ilikuwa tufanye mkutano huo tena mwezi wa 12 pale Dar es Salaam kuombea taifa letu la Tanzania, lakini kwa sababu tulipatwa na majanga kule Hanang ya mafuriko yaliyosomba mlima kumomonyoka na mafuriko yale kusomba vijiji kadha wa kadha, tulishauriana na babangu Pastor Ezekiel pamoja na viongozi wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania kwamba si vyema sana kwenda kuhubiri nchini kwetu Tanzania wakati wengine wanalia. Maandiko yanasema kwamba lieni pamoja na wanaolia, ombolezeni pamoja na wanaoomboleza. Kwa tuliona ni vyema kwanza tuguse maisha ya wale watu ambao wamepata maumivu kule Hanang. Kwa hiyo badala ya mkutano wa Dar es Salaam mwezi wa 12 mwaka jana, tulipeleka msaada kule Hanang uliokuwa msaada wa kujenga nyumba karibu 100, kuwezeka mbao na bati na zahanati, karibu msaada uliokuwa na thamani ya karibu milioni 220, lakini kwa sababu ya chenchi ya hiyo wiki ilikuwa ni milioni 158. Kwa hiyo tuliona badala ya mkutano tupeleke ule msaada. Nasema hivi kwa sababu wakati mwingine watu wengine wakisikia mikutano mikubwa kama hii huwaza labda pengine hii ni mikutano ya wale watu wa kutafuta sadaka, lakini fikiri ikiwa mtu anaweza kutoa zaidi ya milioni 200, basi anapofanya jambo la kimkutano kipaumbele chake kikubwa ni namna gani hawa watu watasaidika, namna gani kile ambacho Mungu anampa kinaweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo mwezi wa kwanza tarehe 1 tulikuwa tunatoa misaada kupokelea sisi mwaka kule Hanang. Tulipokelewa vizuri sana na mkuu wa wilaya aliyekuwemo kipindi hicho, dada Janet kama sikosei, ambaye kwa sasa yuko pale Chamwino. Lakini baada ya hapo sasa tukaanza kupanga mkutano wa Dar es Salaam, kwa sababu mikutano ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ni mikutano ambayo inakusanya maelfu kama si malaki ya watu. Kwa hiyo tulianza kupanga mkutano wa Dar es Salaam ambao pia ulifanyika pale viwanja vya Biafra Kinondoni Dar es Salaam. Viwanja vya Kinondoni Dar es Salaam. Tulipanga mkutano ule kwa sababu mikutano hii hupangwa kwa muda mrefu, maana watu wanaohudhuria sio wa ile nchi peke yake.
Yes, yeah.
Inahudhuriwa na watu kutoka Amerika, Europe, watu kutoka Asia, watu kutoka mataifa ya Kiarabu, watu kutoka ulimwengu mzima, Afrika na kwingineko kote. Hata sasa tayari kuna watu ambao wamesha tent tayari hapa mjini Arusha, wameshachukua mahoteli kwa ajili ya kusubiria mkutano. Tayari wameshatua watu kutoka kwenye mataifa kadha wa kadha, tayari wameshatua hapa mjini Arusha. Kwa hiyo mikutano ile hutangazwa kwa muda mrefu na watu hujulishwa kwa muda mrefu, ili wengine mfano wanaweza wakaweka likizo zao kwenye kipindi cha mkutano, wengine wanaanza kuomba ruhusa kazini mwao ili waweze kuhudhuria mkutano na kupata ile neema ambayo Mungu amempatia mtumishi wake Pastor Ezekiel.
Okay.
Kwa hiyo pale Dar es Salaam tulifanya na tulimaliza tarehe 24 pale kwenye viwanja vya Biafra Kinondoni Dar es Salaam. Tulipokelewa vizuri sana na DC wa pale Kinondoni. Asitamsahau yule ndugu, Mungu ambariki sana. Huwa namkumbuka kwa namna ya ukarimu na moyo wake. Ni Muislamu lakini Ni kiongozi aliyeshiba busara, ni kiongozi ambaye ameshiba kuongoza watu. Namuombea Mungu siku moja Mungu ampeleke juu zaidi. Kwa hiyo alitupa ushirikiano mzuri sana pamoja na ofisi ya mkuu wa mkoa. Walitupa ushirikiano mzuri sana vyombo vya usalama vya Dar es Salaam, RPC wa Dar es Salaam, wa upande wa Kinondoni na vyombo vyote kwa ujumla vya usalama. Tulifanya mkutano wa amani sana wa siku 5 pale kwenye viwanja vya Biafra Dar es Salaam. Lakini mbali na mkutano ule tu, tuliweza kurejesha uwanja wa Biafra. Uwanja wa Biafra ndio uliotoa wachezaji kama wakina Musuva, kuna Samatta, kina Musuva.
Samatta.
Lakini uwanja ule sasa ulivamiwa na kuwekwa vifusi na kuwa kama dampo fulani na utaratibu hakukuwa na uwanja wa mpira tena. Kwa hiyo tulitengeneza ule uwanja ambao uligharimu nafikiri zaidi ya milioni 40 na kitu. Na kuweza kurejesha kwenye hali kwamba ule uwanja nafikiri ni wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo chama iligawa ikaweka eneo la mipira, yani eneo la michezo, uwanja wa michezo, lakini pia ikaanza kupangilia wamachinga na watu mbalimbali ambao sasa nafikiri walifurahi kwamba wanapata kipato kikubwa tofauti na ule uwanja ulivyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo sasa inawaingizia pia sehemu ya kupata riziki pamoja na wananchi wengine. Kwa hiyo kwenye mkutano ule, jambo moja wapo ambalo si vizuri sana tukalisahau ni kwamba kile Chama cha Mapinduzi pia kilimpendelea kumpa mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel tuzo ya kumshukuru.
Yeah.
Ifahamike kwamba mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel au sisi watumishi wa Mungu hatumo kwenye mrengo wowote wa chama chochote cha siasa. Lakini ifahamike vyama vyote vya siasa ni waumini wetu, ni washirika wetu, ni watu wetu. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana kulifahamu. Ndio maana hata kama umeona kwenye juzi tulipokuwa tunakagua ule uwanja wa magereza pale Kisongo, nilikuwa naona pale na nikawa nafurahi kweli. Hata kwanzia tukiwa kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa pale wakati tunaahidi ule msaada, tulikuwa tuna mtu wa Chama cha Mapinduzi, lakini pia tulikuwa tuna mtu wa chama cha Chadema, diwani wetu Jombi pale. Hata kwenye ile picha nafikiri wakati wa picha ilibidi niwaite wote kwa pamoja, kwa sababu wajibu wa kanisa ni kulea watu, ni kulea wote bila kuangalia vyama vyao. Lakini wajibu wa kanisa pia ni kuhakikisha kwamba amani ya taifa lolote inajengwa na inatawala, kwa sababu bila amani kuwepo taifa lolote, tusidanganyane, hata injili tunayoihubiri hatuwezi kuihubiri. Ikivurugika amani, hata Kusaga hawezi kufika hapa redioni.
Yeah.
Ikivurugika amani ya taifa lolote, hata anayeenda biashara hawezi enda kwenye biashara.
Yeah.
Ikivurugika amani ya taifa lolote, hata yule anayeenda kupata riziki kidogo pale stendi, hakutakuwa na watu wanaopanda magari kwenda Moshi, hakutakuwa na watu wanaopanda magari kwenda mikoani. Itakuwa system nzima ya maisha yana mzunguko wa watu umeharibika. Kwa hiyo hizo ni mojawapo ya wajibu wa watumishi wa Mungu na wajibu wa kanisa. Nasema hivi kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kaona hivi akawa na swali na akafikiri kwa namna ambayo inaweza ikaleta shida, ikaleta tofauti.
Ikawa tofauti.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sasa kwamba mkutano huu unaofanyika Arusha, ni vyema sana ieleweke kwamba ulikuwa uende mikoa ya Dodoma. Mkutano huu ulikuwa uende Dodoma. Ulikuwa uende kati ya Dodoma au Mwanza kwa sababu
Tushikilie kidogo hapo alafu turejee.
Okay, asante, asante.
Msikilizaji, dakika ni 59 inaelekea kwa saa 4 kamili za asubuhi.
Sunrise Radio 94.9.
Sunrise Radio, baby.
Sisi ndio wababe wa hizi kazi. Shikilia hapa. Shikilia hapa. Mambo mbaya. Ngoma juu ya ngoma, alafu ngoma noma sana. Mambo mbaya. Hapa ndipo. Hapa ndipo Sunrise Radio. Don't touch your dial. Ngoma za kibabe.
Hello, cut. Niko busy na unipat boy. I make money, you think I'll be with some Maxo. Sunrise Radio pamoja na wewe.
Shikilia hapa. Kaa hapa hapa. Don't touch your dial. Makabila yetu. Kipindi Makabila Yetu ni kipindi kinachokujuza kuhusiana na mila na desturi zetu, kuhusiana na makabila yote ya Tanzania, wapi yametoka, asili na nini wanachofanya,
Wakaishi sehemu ya Bura kule Kenya. Baada ya hapo wakapita katikati ya mlima Kilimanjaro na milima ya Upare, wakaenda kuishi Kondoa Irangi.
na kujua mengi zaidi kuhusiana na makabila yetu. Makabila yetu. Makabila yetu. Hapa Sunrise Radio. Makabila yetu hapa Sunrise Radio. Sunrise Radio 94.9.
Shule ya sekondari Winnie Spirit yenye usajili namba 3560 iliyopo Ilboru Arusha inatangaza nafasi za masomo kwa wanafunzi wanaojiandaa na elimu ya kidato cha tano, yani preform 5 na kidato cha tano, yani form 5 katika mwaka wa masomo 2024 2025. Shule ya Winnie Spirit High School ina nafasi chache za kuhamia kidato cha kwanza, kidato cha tatu na kidato cha sita. Tunapokea wanafunzi wanaorudia mitihani ya taifa, yani private candidates. Shule ya Winnie Spirit High School inapatikana Ilboru Arusha, mita 800 kutoka barabara ya Moshi Arusha, pembeni ya barabara mpya ya lami inayoelekea Ilboru Sekondari. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0754 844 au 0754 646 446 au 0787 42 10 42 au 0785 243 500 na 0693 101 695.
381.
Nyote mnakaribishwa.
Habari njema kwa watu ambao wanahitaji usomaji wa kozi za aina mbalimbali. Kile chuo chako bora kabisa mjini Arusha ambacho kimejaa wataalam kemkem, Mimshak Institute of Tourism, Tour Guides to Guide, kilichoko mjini Arusha kinakuletea kozi za aina mbalimbali, Tour Guide and Hospitality, uongozi wa watalii pamoja na ukarimu, Tour Operation. Kozi hizi zitakuwezesha kuwa mtaalamu wa kiwango cha juu katika masuala mazima ya utalii. Kwa sasa utalii ukiwa umechangamka, hii ndiyo kozi ambayo inaweza ikalipa zaidi kwa kupata ajira haraka haraka. Pamoja na hayo pia ndio wakala na mabingwa pekee ufundishaji wa lugha mbalimbali za kimataifa hapa, nikimaanisha Kiingereza, Kifaransa, Kihispania, Kijapan, Kijerumani, Kichina pamoja na lugha nyingine mbalimbali za kimataifa. Kumbuka ni chuo cha Mimshak Institute of Tourism, Tour Guides to Guide kilichoko mjini Arusha. Pamoja na hayo pia chuo hiki kinatoa kozi za aina mbalimbali. Unapofika chuoni utaona mwenyewe na kuchagua kozi ambayo unataka. Chuo kinapatikana mjini Arusha, jengo la Meru Plaza, eneo la Eso Road, jirani na mataa, yani ni mkabala na majengo ya TFA. Kwa maelezo zaidi, wasiliana na Mimshak Institute of Tourism, Tour Guides to Guide kwa nambari za simu 0789 66 7946, 0789 66 7946 au 0766 712764, 0766 712764. Karibu Mimshak Institute of Tourism, Tour Guides to Guide, ili uweze kupata huduma kwa ubora wa hali ya juu.
Sunrise Radio 94.9 pamoja na wewe. Unasikiliza Makabila Yetu, Makabila Yetu hapa Sunrise Radio.
Na kukumbusha tu tunasonga mbele zaidi, msikilizaji. Mimi ni Alfonso Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Kikubwa zaidi ni kuhusiana na maandalizi ya mkutano wa Injili ambao utafanyika kuanzia tarehe hiyo 22 ya mwezi huu mwaka 2024. Niko na Nabii tukufu kwa Bwana. Lakini kikubwa zaidi, kama nilivyokuambia awali, huko barabarani unaona matangazo mbalimbali yanaendelea sehemu tofauti tofauti, tukiwakumbusha tu kwamba mkutano umekaribia na wale watu ambao wako mikoa tofauti tofauti nadhani wanaendelea kuwasili katika mji wa Arusha hapa. Nabii tukufu, utofauti wa mkutano huu ambao utafanyika Arusha na mikutano mingine kati ya Dar es Salaam pamoja na Morogoro ni nini?
Asante sana. Hilo ni swali zuri. Mkutano huu una tofauti kubwa mbili tatu. Moja kabisa, kwangu mimi Arusha ni nyumbani.
Sawa.
Kwangu mimi Arusha ni nyumbani, kumaanisha kwamba kona zote za kujua ukitaka kushtua mji unafanya nini zinakuwa mkononi.
Sawa.
Unajua aina ya matangazo unayoweza kutangaza Arusha inaweza kuwa ni tofauti na aina ya matangazo unayoweza kutangaza Dar es Salaam, japokuwa wakati mwingine matangazo yanaweza kufanana. Kwa hiyo kuna tofauti kwenye eneo la kimatangazo, kwa sababu ukiangalia sasa mkutano wa Arusha mpaka sasa hivi tuna PA zaidi ya 8 ambazo ziko barabarani.
Sawa.
Ukiangalia mkutano wa Arusha imetoa PA kutoka Arusha ikapeleka sehemu za Namanga, sehemu za Longido. PA ikatoka hapa ikaenda sehemu za Mererani, sehemu za wapi huko hizo. Kwa hiyo utaona kwamba ina tofauti kubwa sana. Ukiangalia mkutano wa Arusha hadi leo imetangazwa karibu na redio 20. Mkutano wa Arusha.
Yeah.
Ukiangalia mkutano wa Arusha mpaka sasa ipo kwenye televisheni kubwa tatu kwenye taarifa zake za habari na nani zake. Iko kwenye ITV, iko kwenye Star TV, ipo kwenye Clouds TV. Hii haijawahi tangazwa.
Yes.
Hii haijawahi tokea. Yaani Morogoro haijawahi kutangazwa kwa namna hiyo, Dar es Salaam haijawahi kutangazwa kwa namna hiyo. Dar es Salaam nafikiri tulikuwa tuna PA kama ngapi, Vincent yuko pale. Nafikiri hazikuwa zinazidi kama mbili, tatu, hazikuwa zinazidi mbili. Sasa ukiweka mbili, ukiweka sasa tunatangaza kupitia PA, tunatangaza kupitia karibu PA 8 tayari ziko hewani, na mpaka kufika siku ya mkutano tutakuwa tuna PA karibu 10, na utaona kwamba mkutano huu wa Dar es Salaam ni tofauti sana na mikutano mingine kama Morogoro na mkutano wa Arusha ni tofauti na Dar es Salaam na Morogoro. Kwa hiyo hiyo ni moja ya tofauti kabisa kubwa kwamba mkutano wa Arusha hapa unatangazwa sana kuliko mkutano pengine mwingine wowote uliofanyika hapa kwetu Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hizo ni moja ya tofauti, lakini pia tunaona mabango kama ambavyo amesema mwandishi wetu hapa Kusaga kwamba tunaona mabango kila kona ya Arusha. Na binafsi naweza kusema kwamba kufika kesho Jumapili na kufika Jumatatu tutakuwa tumeona sura nyingine mpya kabisa ya kimatangazo hapa Arusha ambayo labda itakuwa ni ya kuigwa tena, haijawahi kufanyika tena kabla ya hapo. Kwa hiyo kadri tunavyoenda kusogelea mkutano ndivyo ambavyo tunaongeza matangazo. Kadri tunavyosogelea mkutano wa Arusha hapa ndivyo tunavyoongeza utangazaji, ndivyo tunavyoongeza watu kupata taarifa, kwa sababu mikutano ya mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel kama nilivyosema, na haswa mikutano hii ambayo inaandaliwa na Baraza letu la Mitume na Manabii Tanzania, ni mikutano mikubwa, ni mikutano ya kihistoria, ni mikutano ambayo leta mabadiliko katika taifa letu, hufanya watu waache uhalifu, hufanya vitendo viovu viweze kupungua katika nchi. Tuko sasa kwenye dunia ya kisasa ambayo imejaa ukatili wa kila aina. Tupo kwenye dunia ya kisasa ambayo tumekuwa tukipata matukio mengi sana ya kuharibu jamii na ya kuumiza akili za watu. Ni kweli kwamba serikali ina wajibu wake, jamii ina wajibu wake, lakini kubwa sana ni kwamba Mungu ana wajibu kubwa zaidi wa kutusaidia tunapomuomba kuliko mahali pengine popote. Kuna wakati ambao akili za binadamu zinafika mwisho, taaluma zinafika mwisho, uwezo wa mtu kufanya lolote unafika mwisho, lakini Kupitia maombi, kupitia maombi, kupitia maombi, mabadiliko yanaweza yakatokea katika taifa. Na kama nilivyosema kwamba kwenye kila kizazi Mungu huleta mtu au huinua mtu au huinua watu ambao wanapata mzigo wa kusaidia hiyo kizazi, wanapata mzigo wa kusaidia hilo taifa, wanapata mzigo wa kusaidia hizo familia. Kama unavyoona sasa kwamba baraza hili limemwalika tena kwa mara nyingine mtumishi wa Mungu. Nimeshaelezea hapo nyuma kwamba baraza hili liko vipi. Limemwalika tena mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel ili kuweza kushirikiana nao kuvusha taifa letu la Tanzania kwa maombi, hasa tunapoelekea katika vipindi hivi vya uchaguzi. Na niseme tu watu wa Mungu, silaha yoyote ya vita hutengenezwa wakati wa amani. Silaha yoyote ya vita inatengenezwa wakati wa amani. Najua inapofika uchaguzi, watu wengi husema tuombee uchaguzi, tuombee taifa letu, tuombee umoja, tuombee amani, tuombee haki itendeke, tuombee haki kwenye kila mahali. Lakini mara nyingi sana watu husahau kwamba huo ni wakati wa vita. Huo ni wakati wa vita. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza silaha ya kupambana na uharibifu wakati wa uharibifu. Ni vizuri tutengeneze silaha ya vita wakati wa amani, ili tutakapoingia kwenye vita tuitumie ile silaha itusaidie wakati wa vita. Namaanisha ni vizuri kuombea nchi wakati ambako kuna amani na utulivu. Najua wengi ukisema kuna amani na utulivu wanaweza wakaleta complexion nyingi kwamba inawezekana hatuna amani, labda kwa sababu ya ile mtu mmoja mmoja, hali yake ya maisha na vinginevyo. Lakini ni vizuri utambue kama ungetoka kwenye taifa hili uingie baadhi ya mataifa yaliyotuzunguka ambayo yanafanya mapinduzi na kusaka amani kila kukicha, ungerudi hapa kwetu Tanzania ungejua hii nchi ni nzuri, ungejua hii nchi ina amani fulani, ungejua hii nchi ina utulivu fulani. Lakini kama nilivyosema mwanzoni kwamba mara nyingi sana watu ambao wana afya hawajui umuhimu wa uzima, isipokuwa wale walioko hospitalini, walioko mahututi ndio wanaojua umuhimu wa uzima na ndio wanaomshukuru Mungu umuhimu wa uzima. Kwa hiyo mkutano wetu wa Dar es Salaam ni tofauti sana na mkutano wetu wa Arusha. Sijui kwa nini kuja Dar es Salaam. Mkutano wetu wa Arusha ni tofauti sana na mkutano wa Dar es Salaam. Ni tofauti sana na mkutano tuliofanya Morogoro kwa sababu ya maandalizi yake.
Okay.
Hivi tunavyozungumza, mtumishi wa Mungu Kusaga, watu wameshatoka nchi mbalimbali wako hapa. Kuna watu wamepata matangazo, wengine walikuwa sijui Kagera, Simiyu, wakafikiri mkutano ni wiki hii. Kwa hiyo wamekuja wengine wanakwambia sisi tulikuwa tumeshajua mkutano ndio wiki. Yaani mtu amesoma tu lile neno magereza Arusha Kisongo. Yaani hajataka hata kusoma kwamba ni tarehe ngapi. Yeye akaamua kupanda magari kufika hapa. Mbali na wale ambao wametoka kwenye mataifa mbalimbali kwa sababu ya program za ndege na zinginezo wameweza kufika nchini kwetu wakisubiri mkutano huu, kwa sababu mbali na kuombea Tanzania tunaombea dunia kwa ujumla.
Okay.
Tunaombea wale watu wanakuja na bendera za mataifa yao. Kwa hiyo kwenye mkutano huu tutarajia kuona bendera za mataifa mbalimbali zikipeperushwa. Zile sio bendera zimetoka Arusha, zimetoka kwenye hayo mataifa wanakuja.
Sawa, kwa kumalizia malizia tu hivi, nambari za simu endapo mtu anataka sasa kuja kwa ajili ya mkutano.
Asante sana. Nambari zetu za simu ziko kila mahala, lakini nafikiri kwa wale ambao wako Arusha wahitaji nambari za simu kwa sababu wanajua magereza Kisongo, lakini acha tuwatajie nambari hizi ambazo zinaweza kupokelewa za 07 17 58 34 92, 07 17 58 34 92.
Yeah. Tuwatajie tu ingalau. Yes. Okay.
Ama
Ndio nambari ambazo ukiwa na swali lolote unaweza ukauliza hapo. Lakini maana yake tumesaliwa na siku, ni siku ya Jumatano.
Jumatano ya tarehe 22 asubuhi mpaka siku ya Jumapili asubuhi kuanzia saa 2.
Okay. Mpaka siku ya Jumapili. Okay. Kwa wale watu ambao hawafahamu viwanja vya magereza viko Kisongo pale, na ukizunguka tu ile roundabout, kama unatokea maeneo kwa Murombo kupitia barabara East Africa, utaona tu pembeni hapo kuna maandalizi yanaendelea. Ukitoka barabara ya Dodoma, ni sehemu ambayo haifichiki, ni sehemu ya wazi Sana. Kwa hiyo tuendelee kutarajia zaidi mengi kutoka watu wenye shida mbalimbali na nini na nini.
Kabisa, kwa sababu nguvu ya Mungu ipo na nguvu ya Mungu inasaidia na inaponya.
Okay.
Tumeona kama nilivyosema yale mambo ambayo mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Mungu anamtumia tunayaona kwenye mitandao ya kijamii yakifanyika Kenya na kwenye mataifa mbalimbali ambayo ameweza kufika. Basi tutarajie sana yatafanyika Arusha, Tanzania.
Mwisho kabisa hili swali natamani kidogo kupata ufafanuzi. Wengi wana perception za kutofautisha kati ya Pastor Ezekiel na Mackenzie. Tupo tofauti wa hili jambo kwa sababu wengi mawazo yao wanawaza yale yaliyotokea Kenya. Tupo ufafanuzi kidogo ili watu waweze kutofautisha sasa.
Pastor Ezekiel ni mtumishi wa Mungu, mhubiri wa Injili ambaye yuko pale Kenya Mombasa, maeneo ya Mavueni pale. Na Mackenzie na Ezekiel ni kama maji na mafuta. Ni watu tofauti kabisa.
Yes.
Ni watu tofauti kabisa, kuanzia kiroho na kwenye kila kitu. Najua na nafahamu kwamba wakati Mackenzie ilipoletwa zile tuhuma kwamba amefanya mambo yaliyofanyika kule Shakahola na miili ya watu kufukuliwa kule Shakahola, nafahamu kwamba kuna watu waliokuwa na nia ovu ambao waliweka kwamba Ezekiel na Mackenzie pengine ni washirika au pengine ni watu wa moja. Lakini serikali ya nchini Kenya baada ya kufanya uchunguzi wake kikamilifu ndani ya siku 7 zile, iligundua pasipo mashaka yoyote ya kwamba Ezekiel ni mtu tofauti kabisa na mtu anayeitwa Mackenzie. Na ndio maana Mackenzie yuko jela na Ezekiel yuko anaendelea na Injili.
Yes.
Hakuna serikali inaweza muachilia mtu ambaye anaua watu alafu imwachilie aendelee kuwahudumia watu hao hao. Lakini pia mtu wa Mungu, huwezi kuwa umejenga mahoteli kama Pastor Ezekiel amejenga mahoteli ya 5 star. Amejenga mahoteli ya 5 star. Huwezi kuwa umejenga mahoteli, umejenga mashule, unasaidia watu usiku na mchana, alafu hapo hapo uwe na hapo hapo uwe tena watu.
Uwe mhalifu watu wakuache. Yeah.
Yaani hapo hapo waambie wafunge wafe, na wakati una hoteli za watu kula, angalau huduma kanisa liweze kupata kipato. Kwa hiyo ni upotoshwaji tu ambao watu waliufanya wenye nia ovu, na haswa kwa sababu kule nchini Kenya mtu anayekusanya maelfu na malaki ya watu ni Pastor Ezekiel.
Okay.
Mtu ambaye kwa mfano mkutano wa juzi aliyomaliza ulikuwa unakadiriwa kuwa na watu 500,000. Mkutano aliomaliza huu mwezi ni mwezi huu wa tano, ni mwezi huu wa tano amemaliza mkutano maeneo ya Kitale kule, ulikuwa umekadiriwa kuwa na watu 500,000 kwa sababu eneo la heka 80 lilijaa na watu wakaingia kwenye maeneo mengine.
Yeah. Yes.
Ifahamike hakuna stadium nchini Kenya ambayo Pastor Ezekiel anaweza katangaza kwenda kufanya mkutano hata kwa siku mbili. Kwa hiyo unaweza elewa ni mtu wa namna gani, kwa sababu akitangaza tu anaenda kwenye hiyo stadium inajaa kabla ya hajafika.
Yeah.
Kwa hiyo Ezekiel na Mackenzie ni vitu viwili, ni giza na nuru.
Yes. Viwili tofauti.
Yaani kulazimisha mawazo kwa watu kwamba Ezekiel ni mambo ya Mackenzie, hiyo huo ni ukichaa wa viwango vya juu sana.
Yes, na ukiwa kama ni mfuatiliaji, kabla ya kuzungumza taarifa pia zifuatilie.
Yeah.
Nenda kwenye YouTube kule, andika. Mimi ni mwandishi wa habari, nifuatilie taarifa zake sana Pastor Ezekiel kipindi kile, na moyo wangu ulifedheheka kwa kile ambacho kilikuwa kinasemwa sana na baadhi ya watu. Unajua mimi napita mtaani, wengi wana perception hizo. Sasa iko hivi, kipindi kile Pastor Ezekiel alienda katika bunge, mbele ya bunge la Kenya, la Senate Kenya pale, akahojiwa kweli kweli na kila mbunge alizungumza, alitoa povu alivyokuwa anataka yeye.
La Senate. Yes. Kwa kila walichokuwa wamejaziwa.
Yes, akajibu kwa ufasaha mkubwa, lakini vile vile kesho yake tena wakaongozana magari mengi kweli kweli, wakaenda pale kwake kwenye huduma yake, wakajiridhisha.
Yeah.
Mahakamani kuna kitu kunasema nimejiridhisha pasina shaka.
Pasina shaka kabisa.
Kwa hiyo walijiridhisha pasina shaka kwamba Pastor Ezekiel hana tatizo lolote na hana tuhuma zozote, ndio maana mpaka sasa anaendelea. Kwa hiyo zile
Na kwa kujazia tu mtu wa Mungu Kusaga, bunge la Senate lilikuwa live dunia nzima kwenye televisheni zote za Kenya, kama hii ya KTN ile wanaita hiyo ingine Citizen, ilikuwa live, na alihojiwa akaeleza kwa uhuru Kila kitu watu walichokuwa wanatazamia.
Yes. Yes. Mm.
Na yeye mwenyewe akaomba bunge kwamba si vizuri liwe limemsikiliza pale, ni vyema lifike eneo lake.
Yeah. Mm.
Na akawaambia kwamba yeye alisikia Shakahola kama wengine walivyosikia kwenye taarifa za habari.
Yeah.
Na akawaambia pia kwamba polisi walipochukua zile simu zake wajaribu kuangalia kama network ya simu yake ya Safaricom iliwahi kusoma eneo la Shakahola.
Mm.
Yani hajawahi enda Shakahola tangu azaliwe.
Yes.
Kwa hiyo simu yake hata ikiangaliwa network kwa miaka yote haijawahi fika eneo la Shakahola.
Mm.
Na unajua watu walikuwa wanafikiri kama pale kwa Ezekiel ni Shakahola, lakini kutoka kwa Ezekiel hadi Shakahola ni zaidi ya kilomita 300.
Mm. Yes.
Na yeye mwenyewe aliambia bunge la Seneti lifike, kama serikali haina gharama ya kuligharamikia bunge, yeye agharamikie mwenyewe, lakini bunge lifike na lichunguze kwa uhuru kila kitu.
Atagharamikia yeye. Mm.
Hata kuna sehemu ilikuwa ni ya umeme, ya transformers zilikuwepo pale.
Mm.
Ni watu walikuwa wameipiga picha wakapeleka kwenye taarifa za habari, kwenye matangazo kwamba hiyo hapo ndio mochwari. Sasa Seneti lilipokuja lilienda pale wakasema jamani, hii ni nani za umeme?
Mm. Sawa sawa. Sisi tukushukuru sana Nabii Utukufu.
Yeah.
Nadhani mengi tumezungumza na mengi tutaendelea kuzungumza zaidi.
Amen. Na mimi kwa kumaliza tu sitaki kupoteza muda, ni kusema kwamba mtu yeyote duniani ana uwezo wa kushutumiwa, lakini uchunguzi ndio unaobaini.
Mm. Kabisa. Msikilizaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Tutaendelea zaidi na utasikia matangazo mbalimbali kuhusiana na mkutano wa Pastor Ezekiel. Siku njema, kwa heri.